Movie inaanzia njiani ikikutana na watu wawili wakielekea somewhere else, akijulikana kwa jina la Epson pamoja na Son. Hawa watu walikuwa wanaelekea somewhere else, lakini hapa walikutana na jam kubwa sana eneo hili. Kwa hiyo iliwabidi waweze kushuka na kuweza kutafuta namna gani vipi wanaweza wakachomoka eneo lile. Kwa hiyo upande wa pili, baada ya lile jam kwa limekwisha, basi wakawa wamefika walikokuwa wanaelekea. Wakakutana huyu bwana mdogo alikuwa na matatizo kidogo, yani alikuwa ni mtu wa tofauti ambaye alizaliwa na uwezo wa ajabu katika ulimwengu huu. Bwana mdogo huyu alikuwa of course alikuwa pimiki kwa namna moja au nyingine. Basi baada ya hapo wakawa wametoka wameelekea somewhere else. Baada ya kwenda basi bwana mdogo alikuwa anatakiwa aelekee maeneo ya chuo. Kwa hiyo hapa ndipo alipokuwa anasomea bwana mdogo. Lakini hapo ni night sasa. Baada ya hapo wakawa wanakuja upande wa pili. Sasa huyu ni mtu na mtoto wake, naomba nikuelekeze kidogo, naomba tuwe pamoja. Huyu ni mtu mtoto wake, lakini huyu bwana mdogo anaonekana ni mtu mwenye uwezo wa ajabu ambao haupimiki kwa namna moja au nyingine. Twende upande wa pili. Upande wa pili Hawa alikuwa anajaribu kumtafuta mtoto wake kwa sababu of course alikuwa amepotea, kwa sababu mtoto of course alikuwa ni wa ajabu, kwa hiyo ilikuwa inamuia sana vigumu kumpata, na alikuwa muda mwingi bwana mdogo anaenda kwa wale watu ambao anafanana nao. Basi bwana mdogo akaweza kumpata, then akawa ameondoka naye, anarudi naye nyumbani. Kwa hiyo pale wakawa wamekuja sehemu ya bahari. Baada ya kufika hapa wakawa wametoka. Baada ya kutoka basi bwana mdogo alikuwa anatumia muda mwingi kukimbia ili aweze kukutana wenzie. Ndipo maskari pia waweze kuingilia kati. Kwa sababu gani? Mwana mdogo alikuwa anakimbia anawafuata watu wanaofanana nao, kwa sababu bwana mdogo tunaweza tukasema alikuwa kama zombie fulani hivi. Sasa baba yake alikuwa inamuumiza sana kidogo, kwa hiyo akana force dogo awe mtu wa kawaida. Upande wa pili ni shuleni. Eneo hili tunakutana sasa na wanafunzi wengi wakisaidiana na bwana mdogo, alikuwa akijaribu kuvutana kamba. Kwa hiyo basi hapo bwana mdogo alikuwa anakaa upande mmoja, wanawavuta watu wote karibu 60 na wote wanakwenda. Kwa hiyo bwana mdogo alikuwa ana uwezo ambao ulikuwa haupimiki. Kwa hiyo baada ya hapo, kama kawaida, baba alikuwa ana keep in touch na bwana mdogo sana, kwa sababu alikuwa anajua bwana mdogo nini kinachomsumbua. Dogo huyu sasa anaonekana kuwa kucha zinakuwa kila kukicha. Sasa bwana mdogo alikuwa anafikia mpaka anazikata au anaziuma then zinaanguka chini. Sasa bwana mdogo huyu alikuwa of course alikuwa ni wa ajabu, na alikuwa mwili wake ukiuangalia ni zaidi ya zombi, si binadamu wa kawaida. Ila mzee wake alikuwa na force dogo awe binadamu wa kawaida, kutokana dogo alikuwa ni wa moto, alikuwa pimiki. Kwa hiyo wakawa wanambeba wanapeleka mpaka hospitalini kwenda kuhakikisha wanampatia treatment ambayo imekaa vizuri ili kumweka sawa. Kwa hiyo hapa sasa wanaamua kuja kumtafuta bwana mdogo. Bwana mdogo amekuja eneo hili, amekuja kuonana na mzimu mwenzie, au tunaweza tukasema lile ambalo linafanana naye. Sasa hapa tunakutana na hawa mazombi. Sasa hawa mazombi walimfuata bwana mdogo waweze kuungana wao kitu kimoja, ni supermarket bwana. Eneo hili sasa wanakimbizana, ilikuwa ni nguo kuchanika, palikuwa yani hapashikiki, palikuwa ni pakibabe. Basi bwana mkubwa of course alikuwa ni wa moto, sasa naye alikuwa anacheza mbali. Bwana mdogo upande wa pili anakuja kula bata moja, kula moja moto moja baridi ili kuweka mwili sawa. Lakini baada ya hapo anakutana na bidada mmoja hivi mkali sana, kiasi kwamba unaweza kusema ukimeta kibongo bongo ni kama zali fulani hivi. Sasa bwana mdogo alikuwa kidogo ni wa moto, yani dogo huyu alikuwa pimiki, yani alikuwa akiona damu mbele yake lazima ailambe. Upande wa pili dogo anakimbilia kichakani akiwafuata wenzie, kwa sababu ndege wafananao ndio wanaruka pamoja. Basi ni hapa ni baharini bwana. Eneo hili tunakuta bwana mdogo alikuwa amekimbia, mwisho wa siku akawa amepitiliza, amekuja kuonana na watu hatujui ni kina nani, lakini ni watu wa kufanana na yeye. Dogo anajitapisha zeni, anatapika unyoya wa kwale eneo lile. Kwa baada ya hapo sasa ikawa ni titi for tati. Bwana mdogo anakuja sehemu ya forest, yani porini. Eneo hili anajaribu kuja kukutana na wenzie. Kwa hiyo wazazi nao pia wakawa hawachezi mbali, hasa baba yake kuja kumtafuta bwana mdogo kumrudisha kwenye maisha ya kila siku. Basi akampakia kwenye gari, akamwashia mziki mkubwa, akawa anarudi naye. Bahati mbaya mzee si akalala bwana. Baada ya kulala bwana mdogo, ile hali inamrudia tena, yani makucha yanarefuka kila kukicha, ila sura yake pia ilikuwa haieleweki, yani sura yake ilikuwa ni ya kizombi. Sasa bwana hapo akawa ametoka hapo, amekuja upande wa pili. Hapa ndipo pale ambapo alienda kukutana na dada yake ambaye pia anaweza kumpatia treatment. Kwa hiyo baba yake alikuwa anahangaika sana kuhakikisha dogo anaweza kumweka sawa. Dogo alikuwa anampiga sindano ili kumrudisha kwenye ubinadamu wa kawaida, lakini dogo mwisho wa siku analamba damu tu. Yani kwa of course dogo alikuwa ni zaidi ya zombi. Sasa hapa ni kwenye chuo kinachosomesha mazombi, yani wale watoto wote wenye uwezo wa ajabu wanakuja eneo hili, wanaweza kupata education ya pamoja. Yani wanapata education gani? Sio hii ya physics, hii ya chemistry, biology, no. Wanakuja hapa kupata elimu ya kizombi. Bwana. Wewe basi hapo bwana mdogo akawa anajifundisha baskeli. Basi upande wa pili dogo of course alikuwa hajui, akamerudi nyumbani. Sasa aliporudi nyumbani, kwa sababu kutokana ana uzombi ndani yake au ana uanimo ndani yake, kwa hiyo mbwa akata Mlamba wakati mwingine. Dogo anakaa, dogo alikuwa pimiki. Mama yake anamwandalia, lakini kila anapomwandalia lazima amwandalie nyama kwa sababu bwana mdogo bila damu hawezi kuishi. Kwa hiyo alikuwa anahakikisha anamtafutia hata kindege ambacho bwana mdogo atatafuna akae sawa. Hii ngoma imekuja kivingine bwana. Sasa hapa ni upande wa baharini, yani kuna maji. Hapa anakutana na watu wanaofanana na yeye. Sasa hapa anaamua kuungana nao. Anakuja dogo mmoja. Huyu dogo alikuwa na mabawa bwana. Sasa huyu dogo pia alikuwa anampa samaki. Dogo eneo hili alikuwa of course ni wa kibabe. Kwa hiyo mwisho wa siku alikuwa anavua samaki then anawapa wenzie, kwa sababu of course yeye alikuwa na ubinadamu kidogo, lakini wenzie of course walikuwa ni wa moto. Sasa hapa anaona nao, mwisho wa siku akaamua dogo kuchukua basikeli kuwakimbia, yani aweze kuwatoka eneo lile. Upande wa pili basi ni mzee anahangaika, anamtafuta kijana, kijana onekani, kijana kaungana na mazombi kawa mzimu. Sio kwamba ni mzimu, lakini hapa anakuja dragon mmoja, anaona na mzee, anamshika na kuweza kumwambia bwana mdogo aweze kurudishwa kwenye kanyampasila ya kila siku. Basi baada ya hapo basi ngome ilikuwa imeenda kinamna moja au nyingine. Basi hapa lile mzimu lilikuwa linamwambia kwamba bwana mdogo ili kuweza kupona lazima afanyiwe kitu fulani ndani ya maisha yake. Lakini dogo alikuwa of course alikuwa apimiki, yani alikuwa ni wa moto, yani dogo alikuwa yani ahesabiki wala akauntiki. Ila ni upande wa pili bwana mdogo ni usiku sasa, anajaribu kukimbia akiwatafuta wenzie eneo lile ili aweze kuwa pamoja. Sasa kuna saidi ya mwana hii hapa hii, subscribe, share, like and comment. If you don't know about subscribe means that go down there, you will find a red word, red word, red word, red word. Then touch that word and then to be together with our movie recaps, because we are uploading daily. So do that and you can help me and our sensing so far. Okay, so basi ni polini sasa, tunaendelea. Ni polini, bwana mdogo amekuja eneo hili, lakini upande huu anakutana na mzee wake ambaye alikuwa anamtafuta bwana mdogo, lakini haonekani. Lakini upande wa pili bwana mkubwa anafungua maji aweze kuweka moyo wake sawa, aweze kunywa maji na aweze kuweka mwili sawa. Lakini hapo bwana mdogo ni upande wa pili, haeleweki, yani zaidi ya zombie. Dogo anakuja upande wa pili akitafuta wenzie, lakini hawaoni. Sasa twende pamoja, naomba subscribe, share, like and comment. Dogo sasa wanagombana, dogo anakimbilia porini, lakini mzee anahitaji kumrudisha nyumbani. Lakini dogo of course mwisho wa siku akawa anaishia kupigana tu, kwa sababu dogo of course alikuwa ni wa moto. Lakini sasa dogo akawa anapewa hata chakula pia hawezi kukila, kutokana na bwana mdogo alikuwa na uzombi ndani yake. Dogo alikuwa anahitaji apate nyama pamoja na damu. Tunakuja, meno yake kila kukicha yanakuwa marefu, kucha zake kila kukicha zinakuwa ndefu. Sasa dogo alichokuwa anakifanya mzee wake ni kumvisha headphone ili asiweze kuwasikia wenzie, asiweze kuwasikia wenzie ambao pia ni mazombi, kwa sababu dogo alikuwa ana ubinadamu kidogo. Upande wa pili basi yule mwamba ambaye anatumia mabawa alikuja eneo lile na akaweza kumvuta bwana mdogo waweze kuwa pamoja, watu wa miguu mirefu ambao wapimiki. Dogo amekuja upande wa pili, mzee anapambana juu chini kuhakikisha bwana mdogo anamrudisha, lakini walikuwa wanaisha kugombana tu. Dogo anachokimbilia ni nyama tu, alikuwa anafikia stage mpaka anaweza kumla hata baba yake ili mradi tu awe sawa. Kinachotakiwa dogo ni damu tu. Basi ni porini, dogo anaweza kuishi maisha fulani ambayo unaweza kusema yana ubinadamu pia yana unyama ndani yake. Amekutana piskali, akawa anagusa, akala piskali then akawa amekamba. Dogo mgongo wake ni kama vile wa kama kenge fulani hivi. E bwana sasa hapa anarudi upande wa pili ili kuweza kuendelea na maisha yake ya kila siku. Baba anakuja na remote ambayo itafanya imcontrol bwana mdogo ili kumweka sawa, kwa sababu kichwa chake kilikuwa hakieleweki. Kwa hiyo sasa upande wa pili ni porini ambapo dogo anakuja muda mwingi anakutana na mazombi wanaoruka na wanaopaa. Oe, nchi ya kibabe. Eneo hili dogo anakutana na wenzie wanamvuta waweze kuwa kitu kimoja, lakini dogo anawakataa, naweza kurudi. Dogo anamchukua wenzie ili aweze kwenda naye. Baba anachanganyikiwa, anasema ataishije kutokana bwana mdogo anampenda dogo, naye ni zombi, anatakia kuishi nama zombi wenzie. Basi ilikuwa ni ngoma, ilikuwa inapashika ngoma kuchanika. Sasa bwana mdogo alikuwa of course, baba alikuwa anahangaika juu chini kumhakikisha bwana mdogo anamrudisha kwenye maisha yake kila siku, lakini aliweza kuchemka kutokana dogo alikuwa ni wa moto. Akaamua kufanya kitu kimoja, akamsafirisha dogo aende naye mbali ili akamweke sawa. Sasa unachotakiwa mzigo unaitwa The Animal Kingdom. Subscribe, share and comment. Bye.